Wetu Teddy na timu yako, wakati ule tumefanya ibada ya mwisho unapoagwa, ulitoa machozi hapa ulipoona washarika hawa wamekujazia nafasi. Ilikuwa ndogo, nakumbuka zawadi za siku ile. Ulisema, mbona nilikuja mtupu, narudi niko tofauti. Haya yanatoka wapi? Ndivyo ulivyosema. Ukasema unamshangaa siku zote Mungu anavyokutendea. Pale usipotegemea unakuta mambo tofauti. Ndivyo ulivyotuaga siku ile. Nilikushuhudia hapo ukitoa machozi. Na nikakwambia wewe umtoto wetu. Na nikakwambia hapo tutakapokwambia uje na uje bila maswali. Nilikupigia simu juzi kwamba Ted, sasa tarehe ya leo ndio tunaadhimisha ufunguzi rasmi wa ibada zetu mbashara, uwepo. Ukasema naam, Bwana nitumia anapotaka. Karibu Teddy, karibu sana. Hawa wanakukumbuka sana, wale waliokuona wanakukumbuka sana, wamezidi kukuombea, wamekusubiri sana. Hii ni nafasi ambayo Mungu amekupa tena utumike mahali hapa kadiri Mungu anavyopendezwa. Na chochote ambacho Bwana amekijaza moyoni mwako, kichwani mwako, mdomoni mwako, uviache hapa. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, sema Njombe kwa Yesu. Sema Njombe kwa Yesu. Alafu tikisa tena, tikisa, tikisa, sema power. Alafu tikisa jirani yako, mwambie changamka, Njombe kumekucha. Mwambie changamka, Njombe kumekucha. Haleluya. Hebu piga makofi wakati mtumishi wa Mungu Teddy Ongolo anapoingia mahali hapa. Karibu mtumishi wa Bwana Teddy Ongolo. Haleluya. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya! Naomba usimame kwa miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu, inamisha kichwa chako chini. Haleluya! Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Mungu wetu ni Mungu aliye mwema. Mungu wetu ni Mungu aliye mwema. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ni siku ya kwanza, ni jambo la kihistoria, inaandikwa historia mpya katika nchi ya Njombe. Jiachilie mbele za Bwana. Haleluya! Tafakari ukuu wa Mungu, mtafakari Mungu. Haleluya!
Wastahili kuabudiwa Jehova,
Nyanyua mikono yako juu.
wewe ni Mungu peke yako Bwana.
Haleluya.
Mm.
Baba Yesu.
Usiangalie wa kushoto au wa kulia. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Jehova. Peke yako unastahili kuabudiwa Mfalme. Peke yako unastahili kuinuliwa Bwana. Wewe peke yako Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza wote. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Bwana. Baba, tunakuita Baba, tunashuka Baba, tunanyenyekea. Peke yako unaweza, peke yako unatosha. Ubarikiwe Mfalme, uinuliwe Bwana majeshi. Watoto wako tunakuabudu, tunakuabudu peke yako, tunakuabudu peke yako, tunakuabudu Jehova. Unastahili kuabudiwa Mfalme, unastahili kuinuliwa Bwana, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye uweza wote, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Baba, heshima ina wewe, utukufu na wewe, uweza una wewe Bwana majeshi, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako, litukuzwe Mfalme, katika damu ya Yesu. Watoto wako, mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu imejaa shukurani, maana Baba unatupenda, unatujali, unatuthamini. Ndio maana tuko mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ribosakandarabo inderia masando rabosota. Roho Mtakatifu, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako. Mbingu zikatangaza sifa zako, anga likatangaza sifa yako, ardhi ikasikia neno lako, mbingu zikasikia neno lako, miti ikasikia neno lako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, mwenye uweza na mamlaka, hatuna Mungu zaidi yako Mfalme. Ndio maana Baba tunanyenyekea usiku wa leo Mfalme, e Mungu uliye mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, peke yako unaweza, peke yako unatosha. Wewe ndiwe Mungu uliye hai. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Jehova. O Baba, tunakuja mbele zako, watoto wako tuna kiu, watoto wako tuna njaa, watoto wako tunakuhitaji. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji Bwana Baba utushike kwa mkono wako, uso wako uende pamoja nasi, enda pamoja nasi Bwana katika maisha yetu. Kukesha kwetu si bure, kukesha kwetu si bure. Wewe ndiwe Mungu uwezaye kutuponya, wewe ndiwe Mungu uwezaye Bwana, wewe ndiwe Mungu utoshaye Mfalme, katika jina la Yesu. Ribosakandarabo ikariabasakandarabo ikorobosaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliitia jina lako Mfalme, mbingu ya kwanza mpaka ya saba ikafunguke, anga la kwanza mpaka la saba likafunguke, vilindi vyote vikaitike, bahari ikaitike, milima ikaitike, vyote vikasikie neno lako Baba. Karibu Roho Mtakatifu. Baba, usiku wa leo ukatuhudumie Bwana, nawe Mungu ukalithibitishe neno lako kwa ishara, miujiza na maajabu. Aliye mgonjwa mahali hapa akapone Baba, katika jina la Yesu. Pokea sifa Jehova. Mshangilie Yesu mtu wa Mungu, piga kelele za shangwe, piga vigelegele. Haleluya! Nyanyua tu mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya siku hii ya leo, siku iliyojaa baraka, siku ya kihistoria kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Baba, mbingu yangu ikafunguke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uwe juu yangu sasa katika jina la Yesu. Leo hii, e Bwana, e Bwana, mikononi mwako ninajikabidhi kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, na watu wote tuseme amen. Sema amina kubwa. Sijasikia vigelegele. Piga vigelegele, piga kelele za shangwe, mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wana amani kuwa mbele za uwepo wa Bwana? Punga, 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 punga namna hii. Alafu haleluya, bariki jirani yako kwa furaha.
Furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba nitasoma mistari mingi, alafu utaketi katika uwepo wa Bwana. Kanuni moja tu ya kuizingatia. Siku ya leo ni siku ya furaha. Siku ya leo ni siku ya furaha. Mwambie jirani yako furahi mbele za Bwana. Mwambie tabasamu mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, yaani wachawi ndio watakuwa wamenuna nuna, maana wameroga, wakaroga na mtambo wetu wa YouTube, lakini kimeeleweka. Jina la Bwana, piga kelele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Tuna furaha kuwa mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako Njombe iko juu. Mwangalie tena jirani yako, mwambie Njombe iko juu. Mwambie ni nyanda za juu, lakini katika ulimwengu wa roho pia ni juu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nitoe jibu, Mungu wainua wanyonge kuaibisha wenye nguvu. Wanyonge ndio wanatiwa nguvu, wanainuliwa. Haleluya. Ni kanuni ya msalaba, ni kanuni ya Biblia ya kwamba anamtoa mtu mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwambie jirani yako Njombe inapiga indicator, alafu achilia indicator, achilia indicator. Jina la Bwana libarikiwe. Wao walianza, sisi tunamaliza kwa jina la Yesu. Piga makofi, piga kelele za shangwe. Haleluya. Piga makofi, mshangilie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Marko sura ile ya 5 ni mistari 20, mstari wa kwanza mpaka wa 20. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 20. The book of Mark chapter 5 verse 1. They are listening throughout the world. They are listening in the world. From Njombe to the world. Hallelujah. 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 Marko 5:1 mpaka 20, Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Wakamwendea Yesu, akamwona yule mtu mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walieleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, libariki neno lako, litakase, liponye Bwana, lipake mafuta, lihuishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako. Fungua masikio yetu ya ndani, Na mioyo yetu Bwana, tuweze kulisikia neno lako Baba, utupe ufunuo Bwana usiku wa leo, nasi tunajikabidhi mikononi mwako kama watumishi wako. Tunavua kila utu wa kibinadamu, tunavua kila mavazi ya kibinadamu, tuvike utu mpya ndani ya Yesu Kristo, tuvike vazi lako jipya Bwana la wokovu wako, tutakase vinywa vyetu, tunene siri yako ya ufalme Baba, katika jina la Yesu, ukalithibitishe neno kwa ishara, miujiza na maajabu. Asiwepo hata mmoja ambaye amekuja akarudi vile alivyokuwa, bali kila mmoja akafunguliwe na kuwekwa huru Bwana usiku wa leo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Vigelegele kwa Yesu, kelele za shangwe. Haleluya! Ni habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inayosoma inaniambia ya kwamba kila mahali Yesu alipokuwa anaenda alitenda miujiza, alitenda maajabu, wafu walifufuliwa, viwete walitembea, vipofu waliona. Matendo makuu ya Bwana yalifanyika, kwa maana mfalme wa wafalme, mwana wa Mungu aliye hai, alikuwa akiishi akiyatenda matendo yake na kuyafanya maajabu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nataka nikupe habari njema usiku wa leo ya kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na yupo mahali hapa. Ni habari ya uhakika, ni habari ya kweli ya kwamba hapa yupo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama unaamini utashangilia Yesu, kama unaamini utashangilia Yesu. Alafu utamshangilia, utamwambia jirani yako, mwambie Yesu yuko hapa. Mshike mkono jirani, mwambie hapa yuko Yesu. Alafu mwambie acha kuteseka, Yesu yupo mahali hapa. Alafu mshangilie Yesu kama unaamini. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, Yesu anamjua kila mwanadamu na kila mwanadamu anajulikana mbele za Baba, maana hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hakuna, hayupo. Inawezekana unajidharau kwa sababu kuna watu wamekudharau. Acha wakudharau, maana Mungu yupo aliyekuumba. Ili mradi Yesu hajakukatia tamaa, usikate tamaa, mtu wa Mungu. Mshike mkono jirani, mwambie usikate tamaa. Mwangalie usoni jirani, mwambie usikate tamaa. Haleluya! Pale kwenye nchi ya Wagerasi alikuwepo huyu kijana, Biblia ionyeshe alikuwa na umri wa jinsi gani, lakini kinachoonekana ni kwamba alikuwa ni mtu mzima, alikuwa na familia, alikuwa na wazazi, alikuwa na jamaa ya kwake, lakini baadaye mambo yakabadilika, maisha yakabadilika, akawa mtu aliyepagawa kama amechanganyikiwa. Wangekuwepo madaktari wangesema ya kwamba huyu ana tatizo la kuchanganyikiwa, amekuwa kichaa. Inawezekana ingekuwa ni msongo wa mawazo. Wanadamu wanaweza wakawa na sababu za aina mbalimbali. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu alimjua. Haleluya! Na Yesu alimjua. Yesu alitumwa duniani akiwa na mission maalum ya kuwafungua waliofungwa na kuwaweka huru waliosetwa. Ndio maana kwenye Luka 4:18 Yesu alisimama na Isaya 61 akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka juu ya kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokuja, uliokubaliwa. Na ninakutangazia huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa jina la Yesu. Ninakutangazia wiki hii na usiku wa leo ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kuwekwa huru. Haijalishi unateseka na ugonjwa, haijalishi unateseka na jambo la aina gani, lakini leo kuna muujiza mubashara. Kama tunavyoelekea kuwa mubashara, basi Yesu atatenda. Kama uko tayari, mshangilie Yesu, piga kelele, sema haleluya. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie Yesu yupo hai. Mwambie Yesu yupo hai. Hatuleti habari za Yesu wa historia, Kuanzia mstari wa 36 na kuendelea, Yesu akawaambia wanafunzi, na tuvuke twende ng'ambo nyingine. Wakawa safarini, wakapanda chomboni na Yesu akawa amelala. Wakaanza mwelekeo. Biblia inasoma inaniambia kwamba katikati ya safari yao, haleluya, kile chombo kikaanza kupigwa na dhoruba, kikaanza kupigwa na upepo. Haleluya, wanafunzi wakatumia taaluma yao ya uvuvi kujaribu kutengeneza mazingira yawe sawa, ikashindikana. Wakamwamsha Yesu. Walipomwamsha Yesu, mwanaume wanaume akasimama akatamka na kuisemesha bahari ikatulia na upepo ukatulia. Wanafunzi, Biblia inasema wakanaka, wakasema, what kind of a man is this? Mwangalie uso jirani yako, mshike mkono, mwambie, what kind of a man is this? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Walimzoea ni mtoto wa fundi seremala, walijua hata kuzaliwa kwake kulikuwa kwa maajabu ajabu, maana hakuna aliyekuwa anaweza akaelezea namna Yesu alivyozaliwa, maana kulikuwa na utata wa jinsi gani amepatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Walimzoea kwa namna fulani, lakini hawajawahi kumwona Yesu mtoto wa fundi seremala. Walikuwa wanajua huyu ni mwenzao. Ghafla anaituliza dhoruba, ghafla anautuliza upepo, na bahari na upepo vinamtii, wakashangaa. Mwambie yako, nipe siku chache utanishangaa. Mtangazie jirani yako, mwambie nipe siku chache utanishangaa. Mtangazie tena, mwambie utanishangaa sana. Bwana atakaenda kuniinua. Inawezekana umeniona katika hali ya chini, lakini Mungu wetu ni Mungu anawainua wanyonge. Maisha yako yanaenda kubadilika. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kuwashangaza wanadamu? Waliokudharau leo, kesho atakusalimia kwa heshima. Mwambie jirani yako, usinidharau kwa jina la Yesu. Ili mradi Yesu yupo hai, haleluya, hakuna la kumshinda Bwana. Haleluya! Niseme nisiseme, nilonge nisilonge, kwani uongo? Wanadamu wana madharau. Mwambie nako acha madharau. Mwangalie usoni, mwambie acha madharau. Mwambie nipe heshima. Haleluya! Bwana apewe sifa. Yupo Yesu ambaye anabadilisha maisha ya wanadamu. Yupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie nako it's just a matter of time. Mwambie basi usizungumze Kibena au Kikinga, sema Kiingereza. Mwambie it's just a matter of time. Haleluya! Bwana apewe sifa. Yesu akaendelea na misheni yake, maana kuna mtu alizaliwa na Mungu akaweka kipawa, aliweka karama, alikuwa anamjua, lakini shetani aliingilia kati akamshambulia. Biblia inasema wakafika, maana alikuwa ni safari na walifika. Walipofika wakashuka kwenye chombo. Ghafla wakiwa njiani wanaelekea kwenye nchi ya Wagerasi, akatokeza mtu. Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Na tunachosoma tunaona neno la kwanza analomwambia Yesu, tuna nini mimi na wewe? Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mtu aliyekuwa anashinda makaburini, ni mtu ambaye alikuwa uchi, ni mtu ambaye alikuwa anajikatakata. Halo, halo. Kwa maneno mengine, kuna dalili za mtu aliyefungwa. Mtu aliyefungwa hakai nyumbani, hatulii. Halo, muulize jirani yako, unatuliaga nyumbani? Mshike mkono ajibaraguza, umwambie unatuliaga nyumbani? Mfungwa yeyote hatulii, na asipotulia ni mgerasi, na usimlaumu. Ondoa gerasi, atatulia nyumbani. Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, ameshindikana. Muulize nako, na wewe umeshindikana? Mwangalie usoni, mshike mkono, mwambie na wewe umeshindikana. Zamani wakati tumekuwa kuwa hivi, alafu unakuta vijana vijana wale kipindi kile cha ujana, unakuta mhubiri anakuja kama vile anaipiga injili inanyooka sawa sawa, Alafu mkija amkutoka mbele kuokoka, mnasema ilikuwa bado kidogo tu nitoke. Kwa nini? Alafu anajisifia yeye ameshindikana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Dalili za mtu aliyefungwa. Biblia inasema alikuwa hana nguo, uchi. Halo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Unakuta kuna wengine sasa dalili za Wagerasi, anakuwa na nguo nzuri tu, kitenge, anashona kafupi mpaka hapo, alafu na kampasua. Sasa sitaki uanze kuangalia nani amevaa nini. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tuko pamoja, punga mkono wako naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine sasa sijui kama na huku nako wapo, unakuta kabinti kamekaa, kanakaa kwenye basi. Sasa basi lenyewe ni mchanganyiko maalum, kanguo kanafika hapa afu kanaanza kushusha namna. Mwambie nako, ya nini yote haya? Ya nini yote haya? Lakini ukiangalia sana unajua kabisa ni dalili za Wagerasi wamo ndani. Wakiondolewa Wagerasi atakuwa anavaa nguo za heshima, sketi imefunika maungo yake. Haleluya! Tikisa mkono jirani, mwambie leo Wagerasi lazima waachie. Haleluya! Ngapi anasema Wagerasi waondoke? Piga kelele, mshangilie Yesu, piga vigelegele, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Bwana apewe sifa. Dalili za mtu aliyefungwa, anajiumiza mwenyewe. Biblia inasema alikuwa anajikatakata kwa mawe, anakata na ile minyororo. Haleluya! Ukitenda dhambi unajiumiza mwenyewe. Kwenye Wakorintho Paulo anasema mtu anayefanya uzinzi anafanya dhambi na kuumiza mwili wake. Yaani kuna dhambi nje ya mwili na dhambi ndani ya mwili. Uzinzi dhambi ndani ya mwili, lakini kagerasi kamekaa kanasumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja namna hii, tuko pamoja namna hii. Alikuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida, wanadamu wote walimshinda. Kwa hiyo makao yake ni makaburini. Makaburini wanakaa watu waliokufa, waliooza, hapafai, lakini yeye ndio panafaa. Haleluya. Kuna watu wengine wana wagerasi wa aina fulani fulani, yaani hawezi kulala mpaka apate pombe. Halo, halo. Na kuna wengine wanafanya visingizio, anasema bwana, nisipoenda baa sipati madili. Ni muongo, kamgerasi kamekaa kaulevi. Halo, kama tuko pamoja, punga mkono wako na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna wengine wabishi mpaka wameshindikana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mkosee, muingize kwenye kamati mbishi. Bwana apewe sifa. Hakuna kitakachoendelea. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini kakitoka kamgerasi kaubishi anakuwa sawa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akamuuliza Yesu swali, tuna nini mimi na wewe, Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Lakini kuna jambo moja, mapepo huwa yanatambua uungu wa Yesu. Leo unashangaa mtu, mimi wanafanyaga research sasa, na observe kila mahali nikikaa, nimeangalia hapa watu kumsifu Bwana, mtu mwingine anajikokota, watu wengine wanakaa wanamsifu Bwana, wanamshangilia Bwana, mwingine amekaa vile vile. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Mapepo yana uwezo wa kutambua kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna wanadamu hawezi kutambua ukuu wa Yesu. Bwana apewe sifa. Shika mkono jirani, mwambie tambua ukuu wa Yesu. Mshike tena mkono, mwambie tambua ukuu wa Yesu. Biblia inasema na kuapisha usinitese. Kwenye Luka anasema, je, Umekuja kabla ya muhula wetu, maana wanajua muhula wao ni kwenye shimo la mateso. Bwana apewe sifa. Wao ndio wameandikiwa kuteseka, mwanadamu hajaandikiwa kuteseka. Haleluya! Tikisa mkono jirani, mwambie acha kuteseka kwa jina la Yesu. Tikisa mkono jirani, mwambie acha kuteseka kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako mateso sio fungu lako. Wengine wanateswa na magonjwa, ninakutangazia leo ni mwisho wa magonjwa kwenye maisha yako. Yuko mtenda maajabu mahali hapa, yuko mtenda muujiza mahali hapa. Magonjwa yanaenda kuisha leo. Haijalishi umepewa taarifa gani, iwe ni ukimwi lazima utaisha kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa lazima itaisha kwa jina la Yesu. Kifua kikuu kitaisha leo kwa jina la Yesu. Tumemwona Mungu akitenda muujiza, tumemwona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Usiteseke maadamu Yesu mwana wa Mungu yuko hai kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine anasema jamani, mimi uchumi wangu haujakaa sawa. Sikiliza, yuko Yesu ambaye anaweza kutatua tatizo lilonalo la kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unamuona Yesu ambaye anaweza akawalisha watu. Wamejipanga watu wengi hawana chakula, lakini kwa mikate michache Yesu akaweza kulisha maelfu ya watu. Yupo Yesu ambaye anaweza akashughulika na uchumi. Yuko Yesu ambaye anaweza akashughulika na haja ya watoto wako. Yuko Yesu ambaye anaweza akashughulika na ujana wako ulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa mkono jirani, mwambie Yesu yupo hai. Mshike mkono jirani, mwambie Yesu yupo hai. Wako watu hapa ambao wanahitaji miujiza, wanahitaji uponyaji. Yuko mtenda maajabu ambaye anaweza akatenda maajabu kwenye maisha yako. Haleluya! Mwambie jirani yako, mkimbilie Yesu leo. Mshike tena mkono, mwangalie Yesu, mwambie mkimbilie Yesu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ni habari njema kwenye maisha yako. Usikate tamaa kwa kuwa mtenda muujiza usiku wa leo yupo hapa kwa ajili ya kutenda, yuko hapa kwa ajili ya kukufungua, yuko hapa kwa ajili ya kukuweka huru. Wangapi wako tayari kuwekwa huru jioni ya leo? Wangapi wako tayari kuwekwa huru usiku wa leo? Kama uko tayari, simama kwa miguu yako, mwambie uwe tayari kwa jina la Yesu. Alafu usikae kwa mtu mmoja tu, mwambie uwe tayari kwa jina la Yesu. Kula tana na jirani yako, mwambie acha kuteseka. Yesu mtenda muujiza yuko mahali hapa. Haijalishi ni shida gani ulio nayo, haijalishi ni adha gani ulio nayo, haijalishi ni dhiki gani ulio nayo, yuko mtenda maajabu. Mwambie jirani yako Yesu mtenda maajabu yupo. Alafu piga makofi, mshangilie Yesu, piga vigelegele. Haleluya!
Tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Niseme nisiseme, nililonge nisilonge. Ndipo Yesu Kristo alipokemea yale mapepo yaliyoko ndani ya Mgerasi, na yale mapepo yakauliza, usitutese Bwana, usitupeleke shimoni, ni bora uturuhusu tuwaingie wale nguruwe. Nayo yakasema, jina letu ni Legion. Naomba uketi mahali ulipo, sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie kitaeleweka tu mahali hapa. Likajieleza ya kwamba linajiitwa Legion. Kwa nini linaitwa Legion? Legion ni kikosi cha jeshi, ni battalion ambayo ina askari kati ya 3,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndani ya huyu mtu kulikuwa na mapepo zaidi ya 6,000. Mwambie jirani yako, unalo hilo? Mshike jirani yako, muulize mwenzako, una mangapi? Ala! Kama unanielewa, punga mkono wako juu namna hii. Na alikujitambulisha kwa jina, maana halikuwa peke yake. Lingekuwa peke yake lingesema mimi Makata, mimi Maimuna. Halikusema Maimuna, lilijitambulisha kama kikosi cha jeshi. Kwa nini? Kwa sababu kumbe kuna watu wengine unamuona ni mtu lakini ni kambi ya jeshi. Ala! Mshike mkono jirani yako, mwambie haijalishi shetani anazuia kipawa chako.
Leo ni leo, lazima kirudi tena mahali pake. Lazima urudi kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa jamaa yako, kazini kwako. Unaenda kurudi kuhubiri habari njema, shetani hataweza kukuzuia. Wangapi wanasema niko tayari kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwenye ukoo wangu? Kila mahali ninapofanya kazi, watu watamjua huyu mwanaume. Sema amen. Alipofunguliwa akili zake zikarudi. Kumbe shetani akimfunga mtu anafunga na ufahamu. Ndio maana kwenye kile kitabu changu kuna maombi ya ulinzi juu ya ufahamu wako. Mwambie jirani yako, ufahamu wako ni kitu cha muhimu sana. Mshike, mwangalie usoni, mwambie ufahamu wako ni kitu cha maana sana. Na ndio maana unaona wahubiri wengi tuliokuwa tuko wahubiri tulikuwa wabishi sana. Kwa nini? Wakati tumefungwa, tulifungwa na fahamu tusiweze kuiona nuru ya Injili. Unafungwa, unakuwa mbishi katika kila jambo la kiroho. Kumbe sio wewe, sio wewe, ni roho iliyoko ndani yako imefunga wito ulio nao, imefunga na ufahamu wako usielewe. Mwambie jirani yako, usiombe kukamatwa ufahamu. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie usiombe kukamatwa ufahamu. Ufahamu wako ukikamatwa kabisa, ukikamatwa utavua suruali, utavaa kama kofia, na utafikiri ni kofia, kumbe suruali. Mwambie jirani yako, hapo vipi hapo? Mshike mkono, mwambie hapo vipi hapo? Ndio maana unapoona umerukwa na akili, unaweza ukavua nguo zote, hujali kuna baba, hujali kuna mkwe, hujali kuna nani, na watakushika wanakuvalisha nguo, wewe unavua unatupa. Kwa nini? Ufahamu umekamatwa. Ndio maana leo unashangaa watu ni washirikina, ukiwaambia habari za Yesu hawaelewi. Utawaambia watakutukana na kukutukana. Lakini wengine baada ya kufunguliwa wanasema siku zote nilikuwa wapi? Mbona nimechelewa? Baada ya ufahamu kufunguka ndio anagundua alipoteza muda mwingi. Mwambie jirani yako, ufahamu wako ufunguke. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie ufahamu wako ufunguke. Na ndio unaposhangaa sasa, mwanaume una mke wako mzuri, kinachokupasa unarukaruka na wanawake wengine, unamdharau mke wako nini? Mwangalie usoni, mwambie kinachokufanya umdharau mume wako ni nini? Wewe mke wako ulikuwa unampenda, unamwita hello sweetie, honey, my carpet, my papaya, baby. Leo unamuona hafai. Mwambie jirani yako, ufahamu umekamatwa. Mshike mkono, mwambie pole, ufahamu umekamatwa. Usiombe ufahamu wako ukakamatwa. Utaingia ibadani badala ya kusikiliza neno unachacha. Ufahamu umekamatwa. Unaingia ibadani kazi kula bigijii mwanzo hadi mwisho. Kwani ni ufahamu umekamatwa? Wengine wataimba, wewe umekaa tu kama unaangalia sinema. Kwani ni ufahamu umekamatwa? Wakati wanafurahia Bwana, wewe umekamatwa na mapepo, huwezi kumshangilia Bwana. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu ameingia Njombe. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Haleluya! Sema power. Na yeyote anayetuangalia kupitia YouTube, nina hakika ya kwamba Bwana anakutembelea mahali ulipo. Maana anayetenda miujiza si mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Atanyosha mkono mahali ulipo na utapokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea. Sema amen. Alipofunguliwa, akili zake ziliporudi, ndipo alipodai na nguo. Akadai, jamani, nguo, nguo, nguo. Tafuteni nguo haraka. Sijui alipata wapi nguo, lakini chacha akavishwa nguo, akawa na akili yake akatulia, hajikatikati tena, hangurumi ovyo tena, hakimbii ovyo tena, akakaa chini miguuni kwa Yesu. Kumbe mtu akili yake akifunguliwa na akili ikirudi, anakaa miguuni kwa Yesu, anasubiri amri ya Yesu, anasubiri uongozi wa Yesu, hana mawenge tena kwenye maisha yake. Sema amen. Mshike mkono.
Wakaitwa watu wakaja kila kona, wanakuja wanamwangalia, hawaamini macho yao. Maana walimkamata wakamfunga na pingu, jamaa anakata. Wanafunga na minyororo, jamaa anakata. Inawezekana kuna waganga kienyeji waliitwa wakafanya na ndumba zao, hawakuweza kumfungua. Leo wanakuja wanamuona mwanaume ametulia, amevaa nguo. Wakati wakimvisha alikuwa anavua, lakini sasa anafurahia kuvaa nguo. Mwambie jirani yako, akili yako irudi sasa kwa jina la Yesu. Mshike mkono, mtikise, mwambie akili yako irudi sasa kwa jina la Yesu. Nakumbuka siku moja nilikuwa na mkutano The Big October pale Iringa mjini, pale Gangilonga. Alikuja dada mmoja, akaja kwa mchungaji akamwambia, mchungaji, nimekuja naomba unipe barua, nataka kwenda mahakamani kuvunja ndoa yangu. Akamwambia kwa anasema nimechoka, ninachotaka nipe barua. Akamwambia kabla hujaenda hebu tufanye maombi kwanza. Akamleta kwangu, akamwambia naomba umuombee huyu, anataka kuvunja ndoa yake na nini. Tukaongea naye, wewe hakuelewa. Nikamwambia basi nyosha mikono yako juu tuombe. Tukaingia kuomba, likafunguka dudu ndani yake. Kumbe mume wake kule kwao Meru, yeye ni kijana ambaye alitakiwa kuwa mkuu wa boma, na ili uwe mkuu wa boma lazima uoe mwanamke kutoka katika ukoo wako, sio nje. Na yule mwanamke alikuwa sio mtu wa kule. Kwa hiyo walimwekea mapepo yule mwanaume ampige huyu mwanamke ili atoke, na ikiwezekana hata kufa afe. Kwa hiyo walirusha madudu ya kila aina. Baada ya kuvunja na kuharibu yale mapepo yakatoka yote, yalipomwachia sasa amefunguliwa. Nikamwambia dada, sasa nafikiri Bwana ameshabariki, kila kitu kimekuwa safi, naomba mchungaji ukamwandikie barua ya kwenda kuvunja ndoa. Akasema nani? Nani? Nikamwambia si ulisema unakwenda kuvunja ndoa? Sema tulishamaliza maombi, sasa ukaandikiwe barua ndoa yako ikavunjika. Kwa amani. Akasema havunji mtu ndoa hapa. Nikamwacha mume wangu nayempenda, haiwezekani. Akili yake imerudi. Haleluya. Sema power. Kuna watu hapa wanataka kuacha wake zao kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoendelea. Wenye akili timamu wanakimbilia kwa Yesu, maana yeye akifungua akili yako itakaa sawa. Umekuwa hivyo kwa sababu akili yako haiko sawa. Ala! Na kibaya zaidi leo, wanawake wengi, na mpo hapa, ukishaona mwanaume wa mtu ana hela na ukishampata, wanatafuta wanaume kwa madawa, na akishampata anamfunga vizuri kabisa, anamtenganisha na mke wake kabisa, alafu anamfanya aone nyumbani kwake kama kituo cha polisi. Yaani mwanaume anaingia ndoa kazini, sasa baba ukae kaunywa maji, uwe ngoja kidogo narudi sasa hivi. So harudi. Alafu ukimwangalia mke wako unamwona kama punchline lile la kudunda tu. Kwani mwanamke ashaharibiwa sura, washampaka maji, akikuangalia hana hamu na wewe. Ndio unashangaa sasa watu waliokuwa wanapendana ghafla wamevurugikiwa. Kila mmoja anasema sitaki ndoa hii, sitaki ndoa hii, nakaa hapa kwa ajili ya watoto tu, nakaa kwa ajili ya watoto. Hautakaa kwa ajili ya watoto. Akili yako ikirudi, utapendana na mume wako, mtaishi kwa amani, mtaishi kwa furaha. Sema power. Mmoja nashangaa, nilikuwa nimeenda tunazunguka nyumba kwa nyumba. Tulipofika kwake akasema, mtumishi niombee. Nikamwambia nini? Akanambia mume wangu ameniacha, amehamia kwa kahaba. Amehamia kabisa, ameondoka nyumbani. Akasema basi tuombe. Tukaingia kwenye maombi. Tunaomba, tunaomba. Mungu wa ajabu sana. Tukiwa katikati ya maombi, jamaa likakamatwa na Bwana Yesu huko lilipokuwa. Likaja vururu, limeingia tu bila hodi, pap sebuleni, tuko kwenye maombi. Na lenyewe likajiunga kwenye maombi. Tumeomba, tumeomba, tuliposema tu amen, kama mke wangu nisamehe, nisamehe mke wangu, nimekutenda mengi mabaya, sasa narudi nyumbani. Nikasema asante Yesu. Haleluya!
Aina yake. Maana mwanamke aliyekuwa analia kwa sababu ya mume wake, mume karudi anatubu na wamekumbatiana, wanalia, makamasi yanawatoka, wanalamba tu makamasi yao. Nikasema hii safi. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie kitaeleweka tu. Mwambie kwa Yesu kitaeleweka tu. Haleluya. Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie leo ni siku yako ya kufunguliwa. Mwambie tabia ulizo nazo zinaenda kuondoka. Wanaokuzuia usimtumikie Mungu sasa utamtumikia Bwana. Wangapi wako tayari kumtumikia Mungu katika maisha yao? Wangapi wako tayari kuachana na roho ambazo zinawazuia wasimtumikie Mungu? Unajisikia uzito kuja ibadani, na hata ukija ibadani, ibada ikiwa nzuri wewe unanuna, wenzio wanafurahi. Ukija ibadani unaona wenzako wanasoma neno wanaelewa, wewe huelewi. Unafika mahali wengine wanapofika wanarudi na shuhuda, wewe huna shuhuda. Kwa nini? Umefungwa na adui. Mwambie jirani yako, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Mtikise, mshike mkono, mwambie leo ni siku yako ya kufunguliwa. Unashangaa kwa nini huwezi hata kuomba? Kuna wengine hapa akiomba maombi akianza kuchanganya anakabwa. Kwa nini? Kuna roho inakuzuia usiombe. Wengine ukimwambia omba hapa, baada ya dakika mbili tufunge macho tuombe, tutaomba we. Mwisho haendelee na maombi, unasikia tu anaanza kupiga miayo. Kama akiingia kitandani kulala, anaanza maombi: Baba, katika jina la Yesu unilinde usiku wa leo. Tikisa jirani yako, mwambie hiyo roho lazima iondoke leo. Hautasinzia katikati ya maombi, bali katikati ya maombi utashukiwa na upako, utashukiwa na nguvu, utaomba, utamwona Bwana akiwa pamoja na wewe. Sema amen. Shike jirani yako, mwambie acha kuwa mnyonge wewe. Mshike mkono, mwambie wewe ni shujaa wa Bwana. Mshike mkono, mwambie wewe ni shujaa wa Bwana. Haijalishi watu wanakudharau kiasi gani. Watu walimdharau huyu Mgerasi, walimuona ni kichaa, walimuona hafai, lakini Yesu alipomfungua ghafla walishangaa mwanaume akiwa na Biblia anapita akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Badala ya kuitwa kichaa, sasa anaitwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, mtumishi mwinjilisti wa kimataifa. Yeye aliyedharaulika sasa anaheshimika. Mwambie jirani yako ni saa ya kuheshimika. Mwambie ni saa ya maisha yako kubadilishwa. Waliokudharau hawatakudharau tena, waliokusema vibaya hawatakusema vibaya tena. Itabaki historia, maisha yako yatakuwa ushuhuda. Sema amen. Waliokuita kahaba hawatakuita kahaba tena. Ni saa ya kutoka kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuondoka kwa jina la Yesu. Mwambie hao Wagerasi wakuachie wamtumikie Bwana. Waachie na uchumi wako. Nafikiria huyu mtu amekuwa kichaa, kama alikuwa na familia hawezi kwenda shamba tena, hawezi kufanya lolote. Hata kama alikuwa na mali, ndugu wa chakula zote, amebaki kuwa maskini, amebaki hana kitu, hana kitu. Kama alikuwa na mke, bahati nzuri awe na watoto. Kama hana watoto, maanake angekaa bila watoto. Mwambie jirani yako, kila kitu kinaenda kufunguliwa. Mshike mkono, mwambie vyote vinaenda kufunguliwa kwenye maisha yako. Mwambie ukiwa tayari, ukimkubali Yesu, kila kitu kinaenda kufunguliwa. Kama uko tayari kufunguliwa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, alafu sema amen. Simama mahali uliposhika watu wawili watatu, waambie leo ni siku ya kufunguliwa kwangu. Mwambie leo ni siku ya kuwekwa huru kwangu. Mwambie ufahamu wangu unaenda kurudi katika jina la Yesu. Baraka zangu zinaenda kurudi katika jina la Yesu. Utumishi wangu unaenda kurudi katika jina la Yesu. Sema amen. Simama pale mahali ulipo, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Funika macho yako. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Yesu Kristo yuko mahali hapa.
Aliyekuumba akaweka kusudi lake ndani yake yuko mahali hapa. Anajua kitu alichoweka ndani yako. Anajua utumishi mkubwa ulioko ndani yako. Kuna watu wako hapa ni wahubiri wakubwa sana, lakini wako katika maisha mabovu yasiyompendeza Mungu, ni kwa sababu ya Wagerasi. Lakini leo tunatamani Mungu ainue watumishi katikati yenu. Mungu akainue vipawa katikati yenu. Mungu akainue watu watakaosimama katika nchi hii kuhubiri habari njema na watu wakamuone Bwana. Kuna watu Mungu amewapa karama za uponyaji. Kuna watu Mungu amewapa karama za unabii. Kuna watu Mungu amewapa macho ya rohoni, lakini adui ameyafunga. Kama Mgerasi alivyofuatwa na Yesu, ndivyo Yesu anavyokufuata leo mahali hapa. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninajua umeniona kama ulivyomuona yule Mgerasi. Tunajua hakuna kinachojificha mbele yako. Nami leo ninasimama mbele ya madhabahu hii. Ninaomba Bwana Yesu nisaidie. Nataka kubadilika maishani mwangu. Nataka kukutumikia Bwana Yesu. Na kuanzia sasa ninakataa kutawaliwa na mizimu ya ukoo na wachawi wa ukoo na majini ya ukoo na kila roho ya kuzimu iliyopandwa ndani ya maisha yangu. Leo ninaikataa. Yoyote iliyopandwa ndani ya maisha yangu kuleta magonjwa, kuleta udhaifu, leo ninaivunja, ninaikataa, ninaing'oa ndani yangu katika jina la Yesu. Kila tabia za kipepo ninazing'oa ndani ya maisha yangu. Kila tabia za kuzimu toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Ninaita moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa sasa, teketeza kila roho iliyoko ndani yangu, kila nguvu za giza zinazozuia maendeleo, zinazozuia baraka, ziteketee, ziteketee, ziteketee kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya tu. Kuna kitu kinatokea kwako. Roho yoyote ya kuzimu iliyoshikilia utumishi wako popote ilipo, popote ilipo, wewe unayezuia simtumikie Mungu, wewe unayezuia simtumikie Mungu, haijalishi ni nani, haijalishi uliwekwa na nani ndani ya mtu huyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote ulipo, haya, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia. Walioitwa kwa wainjilisti, ninawaita katika ulimwengu wa roho, walioitwa kwa wainjilisti, walioitwa kwa wainjilisti, huduma ya kiinjilisti iliyoko ndani ya watu popote ilipo, wewe pepo unayezuia uinjilisti, toka, toka njia, toka njia. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Tayari wanafunguliwa, tayari wanafunguliwa. Hayo mapepo hayawezi kuvumilia, hizo nguvu haziwezi kuvumilia. Haya, toka njia, toka njia,
Mapepo yote yaliyokaa kichwani, yaliyokaa kwenye uti wa mgongo, yaliyokaa kwenye tumbo la uzazi, yaliyokaa kwenye kitovu, yaliyoshikilia tumbo, yaliyoshikilia kifua, leo yanatoka, leo yanatoka. Hayo majini, hiyo mizimu, roho za kichawi, achia hiyo mizimu ya ukoo, utoke hayo mzimu, mizimu, mizimu, hiyo mizimu inaungua moto, mizimu ya laana, mizimu inaungua.
Yes! Yes! Toka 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 toka.
Leo ni mwisho. Haya, mizimu, mizimu, we mzimu, we mzimu, hiyo mizimu ya uchawi, hiyo mizimu ya uganga na mikono yake inaungua moto, hiyo mikono inaungua moto, hiyo mikono, hiyo mikono. Haya, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, kila nguvu za giza toka, achia.
Nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila roho iliyoshikilia uchumi wangu, iachie uchumi wangu sasa, achia uchumi wangu sasa,
Kila roho iliyoshikilia uchumi wangu, iachie uchumi wangu sasa. Achia uchumi wangu sasa. Achia uchumi wangu sasa. Achia uchumi wangu sasa. Ninafungua mikono yangu. Ninafungua mikono yangu. Popote ilipofungwa, naifungua mikono yangu ijae baraka tele katika jina la Yesu.
katika jina
Roho za magonjwa, roho za udhaifu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu.
achia mwili, achia nafsi, achia mwili wangu, kila aliyeshikilia nafsi, achia, achia, achia.
Kila aliyeshikilia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Ninaamuru nafsi yangu popote iliposhikiliwa, iwe kwenye mapango, iwe kwenye mashimo, ewe nafsi yangu, njoo, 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 toka kila mahali, toka kila mahali uliposhikiliwa maisha yako, yaachiwe sasa, yaachiwe sasa kwa jina la Yesu.
Ninaamuru nafsi popote iliposhika, iwe kwenye mapanga, iwe kwenye mashimo, nafsi yangu toka kila mahali, toka kila mahali uliposhika, achia.
Nyosha mikono yako juu, tulia kimya. Nguvu za Mungu zipite ndani yako sasa kama umeme, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Nguvu za Mungu zipite, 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 nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite.
Yes, yes, yes,
Kila udhaifu, kila roho iliyojificha haitaweza kuvumilia. Huo moto upite, na nguvu za Mungu zipite kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Teketeza kila kazi ya adui, kila pando lisilo la Mungu ling'olewe sasa, ling'olewe sasa, ling'olewe sasa kwa jina la Yesu.
yes. Ng'oka. Yes. Ng'oka. Ng'oka.
Wewe ambaye tunapoomba haya maombi unajisikia hali isiyokuwa ya kawaida, unasikia kuvurugikiwa, unasikia hali isiyokuwa ya kawaida, kimbia hapa mbele mara moja. Wewe ambaye tulipokuwa tunaomba unajisikia hali isiyokuwa ya kawaida, umejisikia vitu vya ajabu, unajisikia kama ukimbie, unajisikia kama upige kelele, unajisikia hali fulani, lakini unajikaza, unaona vipi? Hebu kimbia hapa mbele mara moja, kimbia hapa mbele mara moja, kimbia hapa mbele mara moja. Yes, usione aibu, ni saa ya kufunguliwa kwako, ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuweka huru. Kuna mwingine nilipokuwa naomba tumbo lilikuwa linavuruga, kimbia hapa mbele mara moja, kimbia hapa mbele mara moja. Mwingine ulikuwa unasikia vitu vinachoma choma vinatembea mwilini, kimbia hapa mbele mara moja, kimbia hapa mbele mara moja. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Leo ni leo, lazima kieleweke. Kila mapepo, kila nguvu za giza zilizoshika maisha yako, zilizojificha katika maisha yako, haijalishi ni agano gani limezuia, haijalishi ni agano la gani uliloliingia, ninasimama kinyume na hilo agano, hilo agano, hilo agano kwa damu ya Yesu. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, hilo agano nalivunja, nalivunja hilo agano linalozuia usimtumikie Bwana. Hilo agano iwe la damu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Iwe ni agano la ng'ombe, damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya kondoo, damu ya aina yoyote, toka, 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 achia haraka, toka, achia haraka.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Hayo maagano, mikataba,
Haya, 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 haya. Ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni saa Kuondoka.
viapo vya ukoo, laana za ukoo, za mababu, za mabibi.
Toka, achia haraka. Haya, achia. Haya, achia. Hapakaliki, hapakaliki kwenye huo mwili. Huo mwili naugeuza kuwa moto. Hudumu wengine kaa nyuma ya watu hawa. Huo mwili naugeuza kuwa moto. Huo mwili naugeuza kuwa moto. Kinyume na mapepo, kinyume na mizimu, kinyume na nguvu za giza, kila roho ya kuzimu iliyosimama kinyume, ninaivunja, ninaiharibu.
Chomoka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu.
Achia haraka. Toka, achia, achia kila nguvu za giza.
Haya toka. Haya toka. Toka achia. Toka achia.
Pigwa na moto.
In the mighty name of Jesus.
Toka, haya achia, haya achia, toka, toka, pigwa na moto kwa jina la Yesu.
Haya achia. Chomoka. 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 Toka achia kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka haraka, achia, pigwa na moto haraka, achia, haya achia, ni moto, ndio, ndio, toka,
Funguka uwe huru. Funguka uwe huru. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Hayo majini yanaugua. Hayo mapepo yanaugua. Mizimu inaugua.
haya toka, achia mwili wake, haya toka haraka,
Chomoka. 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 Toka nje, achia kwa jina la Yesu.
achia, kwa heri, kwa heri.
Nje. Toka ndani yake achia. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nje.
Ni moto ula, ni moto ula, ni moto ula, ni moto ula, ni moto ula.
Chomoka. Funguka.
Hautakaa humu ndani. Mwache ubinti, ni mwisho leo, ni mwisho leo.
Toka.
Achia.
Toka. Toka ndani yake achia.
Giza. Toka.
Toka. Pigwa na moto.
Mighty name of Jesus.
Chomoka achia. Ni moto leo.
Toka haraka, achia.
Ni moto.
Haya achia.
Hayo majini yanaungua.
Haya achia. Ndoka, achia haraka. Toka haraka.
Mizimu inaungua.
Toka haraka.
Chomoka achia.
Toka haraka.
Toka ndani yake achia.
Haya nje.
Funguka.
Nje. Nje.
Kwa damu ya Yesu. Toka nje achia. Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kila nguvu za giza ndani yako, toka, achia haraka.
Chomoka. Kwenda kuzimu.
Haya achia.
Chomoka. Chomoka.
Toka. Toka, achia.
Chomoka. Achia.
Toka, achia.
Toka ndani yake achia.
Hautamtesa huyo.
Toka ndani yake achia.
Achia haraka.
Toka nje achia kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ni moto ula.
Achia, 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 achia.
Moto ula. Ni moto ula.
Kwa moto. Kwa moto.
Ni moto ula.
Kwa moto.
Ni moto ula. Ni moto ula.
Ni moto. Pigwa na moto.
Ni moto ula.
Chomoka.
Pigwa adui. Toka ndani yake.
Chomoka achia kwa jina la Yesu.
Haya achia. Haya achia.
Achia.
Kila ulipokaa.
Toka kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Toka, achia haraka.
Toka nje achia kwa damu ya Yesu.
Ni moto ula. Ni moto ula.
Chomoka. Chomoka.
Nje haraka.
Chomoka.
Haya achia.
Pigwa na moto.
Haya achia.
Chomoka.
Haya achia.
Toka.
Toka haraka, achia.
Chomoka achia.
Pigwa na moto.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Haya toka haraka.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Toka haraka.
Chomoka.
Toka haraka.
Chomoka achia.
Achia mwili wake.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia, achia, achia.
Achia nafsi yake.
Ni moto.
Achia mwili wake.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ni moto ula.
Funguka uwe huru.
Moto ula.
Funguka uwe huru.
Pigwa adui.
Funguka uwe huru.
Toka haraka.
Funguka.
Haya.
Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zilizoshika maisha yako zikuachie.
Funguka kwa jina la Yesu.
Adui aliyeshika maisha yako akuachie.
Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka.
Haya, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia.
Funguka. Funguka. Kwa damu ya Yesu. Toka ndani yake achia. Kwenda.
Mizimu ya kila namna, toka. Uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Toka. Chomoka. Pigwa na moto. Chomoka. Kwenda.
Nguvu za giza hazitakaa ndani yako. Haya, toka haraka, pigwa na moto, toka haraka.
Toka ndani yake achia. Aja. Kwaheri.
Haya, achia, ondoka, ondoka, ni moto, moto ula, pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu.
Kwaheri. Toka. Kwenda. Toka. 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 Toka.
Moto wa Roho Mtakatifu, pita ndani yake, moto, moto, pita, teketeza kila nguvu za uchawi, za ushirikina, majini, mizimu, toka haraka, haya, nje, toka.
Pigwa na moto. Chomoka. Toka. Chomoka. Kwenda kuzimu. Chomoka tena. Kwenda kuzimu. Toka. Chomoka. Chomoka.
Uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Chomoka. Toka. Kwenda. Kwenda watu wa juu. Haraka. Chomoka. Kwenda kuzimu. Chomoka. Haya, kwenda. Toka.
Power of nguvu za giza, toka njia haraka, uwe huru katika jina la Yesu.
Toka nje. Toka. Haya. Mikono juu haraka.
Mapepo, nguvu za giza, toka ndani ya mtoto huyu, toka haraka.
Haraka. Jivue. Jivue. Chomoka.
Haya, achia, haya, achia, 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 achia.
Go. Toka. Pigwa na moto. Toka ndani yake achia.
Power of God.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nitamtumikia Bwana.
Bwana Yesu, kuanzia leo nitamtumikia Bwana.
Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
Maisha yetu hayatabaki kama yalivyo.
Maisha yetu hayatabaki kama yalivyo.
Maisha yetu yatakuwa ya baraka, yatakuwa ya baraka katika jina la Yesu.
Maisha yetu yatakuwa ya baraka, yatakuwa ya baraka katika jina la Yesu.
Napokea nguvu, napokea baraka, napokea uweza katika jina la Yesu.
Napokea nguvu, napokea baraka, napokea uwezo katika jina la Yesu.
Sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele na nderemo na vifijo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Naomba mrudi mkakae, mrudi mkakae. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanaoanguka chini, naomba wahudumu msiwanyanyue, bali muwaombee wafunguliwe. Tutakuwa tukifanya kazi ya bure kuita nguvu za Mungu alafu hamwahudumii watu muwainue. No.
Tunatamani mtu akitoka hapa amefunguliwa. Kabisa. Wiki hii nzima tutakuwa na Morning Glory hapa, tutakuwepo. Kuna kongamano hilo, tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku jioni mambo mubashara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na somo letu ni la kufunguliwa tu. Tunataka tuone watu wakifunguliwa. Mkifunguliwa kila kitu kitakaa vizuri. Hata TV inayotakiwa itakuja yenyewe bila hata yenyewe bila juhudi zenu. Bwana asifiwe sana. Mkifunguliwa kila kitu kitafunguliwa, uchumi utafunguliwa, hautatoa mpaka upigiwe pambio, utaleta mwenyewe. Sema amen. Kwa sababu akili yako ikikaa sawa utajua maana ya kumtolea Mungu. Sema amen. Wewe ambaye ni mgonjwa, wangapi ni wagonjwa? Wangapi ni wagonjwa? Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele mara moja. Yes. Hallelujah. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Na uweza wake uko mahali hapa. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni mateso gani, ya kwako wala hayajashindikana sana. Mwenzio alikuwa anaishi makaburini, alikuwa na hali ngumu sana, lakini Yesu alimfungua. Hata kama umepita kila mahali umeombewa, mwangalie Yesu leo. Yeye hajawahi kupita kwa mgonjwa asipone. Hajawahi. Na nilikuwa naangalia kwenye Biblia, hata misiba Yesu aliyohudhuria wote walifufuka. Hata aliyokutana nayo barabarani ilifufuka. Na yeye ni mwaminifu, yuko mahali hapa. Haijalishi umeteseka kiasi gani, wengine hamlali usiku, Bwana anaenda kuondoa hiyo roho inayokutesa. Nyosha mikono yako chini. Na nyinyi wengine wote mnaweza kama mnafikiri mko wazima, kumbe na nyinyi mna shida ndani. Nyosha mikono yako chini. Nyosha mikono yako chini. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu umeniona.
Bwana Yesu, asante kwa sababu umeniona
Hata nikiwaficha wanadamu,
hata nikiwaficha wanadamu.
macho yako yanaona. Macho yako yanaona. Unaona udhaifu wangu. Unaona ugonjwa nilio nao. Na unajua nani amesababisha ugonjwa huu. Na unajua ni roho gani iliyoko ndani yangu. Wewe kwako hakuna linaloshindikana. Ndiyo maana nimekuja mbele ya madhabahu hii nikijua ya kwamba kwako uko msaada, kwako uko uponyaji.
Wako huko, wako huko.
Leo hii, e Bwana,
Bwana,
mdhihirishe Yesu Kristo maishani mwangu.
mdhihirishe Yesu Kristo maishani mwangu.
Nyosha mkono wako chini. Yesu yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Aliahidi wawili watatu walipo, yeye yupo katikati yetu. Tuko maelfu, yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Na hayo maroho yanayokutesa yanamuona sasa. Yafunguliwe macho yamuone Yesu. Yafunguliwe macho yamuone Yesu. Watesi wako wafunguliwe macho wamuone Yesu. Aliye mtetezi wako. Aliye mtetezi wako yuko mahali hapa. Nguvu za Mungu zishuke juu yako sasa. Nguvu za Mungu zishuke juu yako sasa. Kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu. Roho yoyote iliyotumwa kwako, roho yoyote iliyotumwa kwako, roho yoyote iliyotumwa kukutesa, roho yoyote iliyoleta magonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na hizo madhabahu, ninasimama kinyume na hizo roho zilizotumwa kuleta magonjwa na mateso kwenye maisha yako. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yao sasa.
Nje, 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 achia, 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 achia.
Toka haraka ndani yake. Toka haraka. Kila mahali mlikoshika kwenye maisha yake, ondoka ndani yake. Ni moto, ni moto, Ni moto, ni moto.
Ndiyo, ni moto, Moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mahali walipokaa, huo udhaifu ulionao, hayo mapepo yaliyoshikilia na kuleta magonjwa na mateso, toka, achia haraka kwa jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu.
Achia kwenye damu, achia kwenye damu, achia kwenye mifupa, kwenye mishipa, pigwa na moto, toka ndani yake, achia, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu.
Nimevunja kila nguvu za magonjwa ndani yako, mapepo ya ukoo wa kila namna, toka, achia kwa jina la Yesu.
Yeah.
Yeyuka ugonjwa, toka, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Pepo yote ya udhaifu, toka ndani yake, achia, toka ndani yake, achia.
Hao watesi wako wapigwe na Bwana, wapigwe na Bwana, waachie maisha yako kwa jina la Yesu.
Roho ya kata magonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka ndani yake, achia, achia kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye mapaji ya mwilini, kwenye bandama, kwenye ini, kwenye figo, kila mahali, kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo, achia, achia, toka ndani yake, achia kila roho ya udhaifu, yeyuka kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa ninaachilia damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu upige ndani yako, mapepo na nguvu za giza, haya, achia, achia, ndio, ndio, achia. Haya, kwa heri, kwa heri, hautakaa humu ndani ya ubinti.
Imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu toka ndani yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Haya, pigwa, pigwa na moto, toka haraka. Moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, wa moto uteketeze hiyo nguvu ya magonjwa uliyopandikiziwa ndani.
Ndio huo ugonjwa unaondoka, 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 unaondoka. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka roho ya mauti.
Toka na kuachia, pigwa na moto, toka, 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 achia, toka, achia,
Hiyo mauti, hiyo roho ya mauti inatoka, hiyo roho ya mauti inatoka, hiyo roho ya mauti inatoka, toka roho ya mauti, nje, nje,
Pigwa na moto, achia mwili wake kwa jina la Yesu.
toka roho ya mauti, toka kwenye damu, toka kwenye damu, achia, achia, mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo mwanamke, mwachie mwanamke, nyanyua mikono juu, toka, toka, hiyo roho ya mauti inaondoka, inatoka,
Ni moto, ni moto, ni moto. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Bye bye, bye bye, bye bye. Achia maisha yake, achia. Haya, ondoka, hautakaa. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
toka, kwenda kuzimu, toka ndani yake, achia, achia damu yake, achia maisha yake, achia mwili wake, roho ya mauti toka, pigwa kwake, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu, toka ndani yake, pepo la mauti toka kwa jina la Yesu, toka, toka, kwenda kuzimu, toka ndani yake, achia, go, toka,
Kila nguvu iliyoko ndani yako, pigwa, pigwa na moto, pigwa, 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 pigwa. Haya, toka, kwa heri, kwa heri. Haya, toka. Ni moto ula, ni moto ula, pigwa na moto. Haya, toka. Ni moto, ni moto, ni moto ulao, unateketea, unateketea, hautakaa humu ndani. Haya, toka, pigwa na moto, pigwa.
achia, achia, funguka, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru, funguka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Haya, achia, toka haraka, toka haraka, achia. Ni moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, pigwa, pigwa. Haya, nje, nje, hautakaa ndani ya ubinti.
Wewe roho ya mateso, wewe unayemtesa huyu binti, toka ndani yake, achia, toka ndani yake, achia, achia maisha yake, achia huyu mwanamke kwa jina la Yesu, toka ndani yake, achia,
Mwachie, leo ni mwisho. Maagano yote mlioingia ninayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninavunja hilo agano, ninavunja hilo agano. Haijalishi uliingia agano la namna gani, hilo agano ninalivunja juu yako, hilo agano ninalivunja juu yako, na mapepo yaliyosimamia hilo agano yatoke ndani yako na kuachie.
toka, toka, chomoka, chomoka, toka ndani yake, achia, toka nje, achia, kwa jina la Yesu, chomoka, achia, kwa damu ya Yesu, chomoka, chomoka,
Toka, pigwa na moto. Nguvu za giza zikuachie, nguvu za giza toka, achie, uwe huru kwa jina la Yesu. Kila agano la kuzimu lililosimamishwa juu ya maisha yako likuachie sasa. Pokea uzima, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Nguvu za giza toka chini,
toka,
toka, pigwa na moto wa adui, toka chini. Magonjwa ya kila namna yeyuka na kuachia kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru. Nguvu za giza, magonjwa ya kila namna, toka ndani yake, toka ndani yake.
funguka, uwe huru, jina la Yesu.
Haya, achia, uondoke, uwe huru, uwe huru. Wewe pepo, ondoka, achia maisha ya mama huyu, achia magonjwa ya kila namna, toka, achia kwa jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru. Sema amen, sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema amen, sema amen. Hebu nyoosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Tunainua usharika huu na dayosisi hii ya Njombe mbele za uso wako.
Tunainua usharika huu na dayosisi hii ya Njombe mbele za uso wako.
E Bwana, mabadiliko makubwa ya kiroho yakadhihirike sasa, yakianzia kwa makuhani wako, kwa wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, mabadiliko makubwa ya kiroho yakadhihirike sasa, yakianzia kwa makuhani wako, kwa wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi, katika jina la Yesu.
Roho yote iliyosimama kutawala juu ya anga la Njombe tunaiamuru Iachie sasa, tunaamuru iachie sasa kila vipingamizi vinavyoinuliwa na mapepo, vinavyoinuliwa na mizimu, tunavinyamazisha kimya gizani katika jina la Yesu.
Roho yote iliyosimama kutawala juu ya anga la Njombe, Tunaiamuru iachie sasa. Tunaamuru iachie sasa. Kila vipingamizi vinavyoinuliwa na mapepo, vinavyoinuliwa na mizimu, tunavinyamazisha katika jina la Yesu.
Na kuanzia sasa, e Bwana, tunaomba mabadiliko, tunaomba mabadiliko.
Na kuanzia sasa, ee Bwana, tunaomba mabadiliko, tunaomba mabadiliko.
Wasiosali wasali, tunawakamata wote ambao wamezuiwa na shetani wasiabudu, wasije ibadani.
Wasiosali wasali, tunawakamata wote ambao wamezuiwa na shetani wasiabudu, wasije ibadani.
E Bwana, tunaomba malaika zako wafuatilie sasa, wafuatilie kila mahali, wasiwe na amani mpaka wamekuja nyumbani mwa Bwana, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, tunaomba malaika zako wafuatilie sasa, wafuatilie kila mahali, wasiwe na amani mpaka wamekuja nyumbani mwa Bwana. Katika jina la Yesu.
Tunakataa watu wasiomjua Mungu.
Tunakataa watu wasiomjua Mungu.
Tunakuomba e Bwana, fungua maisha yao, fungua nafsi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakuomba ee Bwana, fungua maisha yao, fungua nafsi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho za kuteketeza ndoa, kila roho zinazoleta mafarakano, zinazoachanisha kwenye ndoa, tunazipinga kwa jina la Yesu.
Kila roho za kuteketeza ndoa, kila roho zinazoleta mafarakano, zinazoachanisha kwenye ndoa, tunazipinga kwa jina la Yesu.
Zinazozuia mabinti wasiolewe, katika jina la Yesu, leo tunazivunja, leo tunazikataa katika jina la Yesu.
Zinazozuia mabinti wasiolewe katika jina la Yesu, leo tunazivunja, leo tunazikataa katika jina la Yesu.
Kila roho inayofanya mabinti wazae nje ya ndoa na kuachika, katika jina la Yesu, tunakataa hiyo roho, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Kila roho inayofanya mabinti wazae nje ya ndoa na kuachika katika jina la Yesu, tunakataa hiyo roho, tunaikataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunaita ndoa mahali hapa, tunaita ndoa mahali hapa, ndoa zikaonekane nyingi, watu wakafunge ndoa katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunaita ndoa mahali hapa, tunaita ndoa mahali hapa, ndoa zikaonekana, watu wakafunge ndoa katika jina la Yesu.
E Bwana, ili kuthibitisha hili ya kwamba ndoa zitafungwa, e Bwana, tunaenda kupiga vigelegele ikiwa ni ishara ya mabinti zetu na wale ambao hawajaolewa, ya kwamba vigelegele vinaenda kulia kwenye nyumba zao.
Ee Bwana, ili kuthibitisha kwamba ndoa zitafungwa, ee Bwana, tunaenda kupiga vigelegele ikiwa ni ishara ya mabinti zetu na wale ambao hawajaolewa kwamba vigelegele vinaenda kulia kwenye nyumba zao.
Baba, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, tumia akili yako sawa sawa. Mshike mkono, mwambie tumia akili yako sawa sawa. Amen. Mungu wangu awabariki, awatunze, awalinde, muone baraka za kipekee kwenye maisha yenu. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awatunze. Turudi tena tukakae. Kumbuka haya ni mambo yanaendelea, hizi ilikuwa rasharasha tu, lakini wiki hii yote mambo mbashara. Amen. Kwa hiyo jiandae vizuri, alika na wengine. Alika na wengine, waambie karibu, kuna mambo mazuri. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu nitaalika watu? Alika na watu.